Okay.
Type of trading, hizi ni aina za trading. Kama unakumbuka nilikwambia kwamba kuna mtu anaitwa scalper, kuna mwingine anaitwa swing trader, kuna mwingine anaitwa day trader. Hizo ndo aina za kutrade sasa. Sasa aina za kutrade zipo tofauti kama nilivyozitaja hapo. Tuna huyo hapa anaitwa day trader au tunaita day trading. Hii ni day trading. Hii day trading ndo huyu mtu ambaye anafungua trade, ana ile ile, kwa sababu sasa hivi tushaelewa sasa maana ya trade au order au position. Ni ile order, ni ile position ambayo tayari unakuwa umesha buy au umesha sell, ina run sokoni, inatembea na soko, hiyo ndo inakuwa order. Sasa day trader huyu ni mtu ambaye halazi order, yani akifungua order kama asubuhi saa 12 asubuhi, akinunua GBP USD asubuhi saa 12 hailazi, yani hailazi usiku alale nayo mpaka kesho amke nayo. Ataifunga labda saa 11 jioni au saa 2 usiku au whatever, lakini hapiti, yani azidi ile saa 6 usiku, hapitilizi. Huyo ndo anaitwa day trader. Yani anatakiwa afungue position na kufunga ndani ya siku moja, ndani ya siku moja, asilaze, isipite siku 2. Nadhani huyo hapo huwaga ni rahisi sana kumwelewa. Alafu tuna huyo hapa mwingine ambaye anafahamika kama tuseme swing trader. Swing trading inaitwa swing trading. Swing trading hii ndo aina ya trading ambayo mtu ana hold sasa position, anailaza position, anailaza position. Anaweza aka trade leo asubuhi saa 12 ikaenda ikafika mpaka saa 6 usiku akawa ameiacha tu position, ikaenda tena kesho yake, ikapita kesho kutwa yake, siku 3 siku 4. Huyo mtu atakaye hold hiyo trade ataitwa swing trader. Alafu tuna mtu anaitwa position trader. Hii inaitwa position trading. Huyu position trader ni aina ya mtu ambaye ana hold kwa muda mrefu sasa huyu, yaani ndo maana akaitwa position trader. Anakaa, anaingia kwenye position, anakaa muda mrefu, anaweza akakaa miezi 6, anaiacha tu position inaendelea kurun, au akakaa hata mwaka mzima inawezekana. Ndo sifa ya position trading. Watu wanaofanya position trading waga wana hold position kuanzia miezi 6 mpaka mwaka na mpaka kuendelea huko, itategemea wewe mwenyewe unataka kwa muda gani. Umeona, alafu ndo tunakuja huyu mtu wa mwisho hapa. Ndo huyu sasa anaitwa scalper, na anachokifanya kinaitwa scalping, scalping trading. Hii ni aina ya trading ambayo huyu mtu sasa anaingia ni ipo ndani ya day trader, kwa sababu scalper anafungua na kufunga position ndani ya siku, halazi position scalper hata siku moja. Lakini hiyo day yake sio kama day trader kwamba anafungua, anaweza akafungua position saa 4 asubuhi akaja kuifunga labda saa 12 jioni au saa 1 usiku. Huyu hapa scalper ni mtu ambaye yuko very quick, yuko haraka kwelikweli na yuko accurate, anastudy masoko haraka na anaingia kwenye position ndani ya dakika, anaweza akatumia sekunde au dakika kuingia na kutoka kwenye position. Yani yeye sio tu kulaza position, hata kuiweka position masaa 3 manne kwake ni waste of time. Na akishaweka position, hata wewe ukiiweka position ikakaa masaa 3 manne, hiyo tayari uliofanya inakuwa sio scalping. Scalping yoga inakuwa ni quick pale unapata tu zile setup na reaction kwamba unaona kwamba ndani ya dakika 0 hapa bei inaweza ikadondoka kwa kiasi kikubwa. Una sell hapo hapo ndani ya dakika 2, ndani ya sekunde 2 bei ikidondoka kufika kwenye target yako, una close order haraka sana, unatoka sokoni. Hao ndo wanaitwa scalper, wako very quick, yani wako haraka na akili zao zinafanya kazi kwelikweli, kwa sababu wao ndo wanakimbizana sasa na zile movement za sokoni za kupanda na kushuka. Wao ndo wana capitalize haswa kwenye zile movement zinazotokea haraka haraka kwenye time frame ndogo.
Umeona? Na mara nyingi time frame yao ni ndogo kweli. Hapo sasa ndo tunakuja kwenye somo la pili, kwa sababu hizi najua nilishakugusia na tayari unazielewa, lakini lengo la kukukumbushia hapa ni ili nikuelekeze hicho kitu cha pili ambacho ni strategy ambazo zinaendana. Sasa ja tufanye hivi. Swing position na scalping, tenganisha hapo kidogo. Haya, hapo sasa tumeshazifahamu aina zote hizo za trading au aina za trader. Hizo ni type, lakini mtu au wewe ukifanya mojawapo ya hizo tabia hapo, manake utatambulika kama either day trader, swing trader, position trader au scalper. Unaona sasa zote hizo ni strategy na zote zinafanya kazi. Yaani ni lazima uzijue, na sio kwamba eti kuna moja mbaya nyingine nzuri. Zote ni nzuri kwa wakati wake na kwa nafasi yake, na zote zinafanya kazi kwa nafasi yake na zote zinatumika, na ni kwamba ni trader tunazichanganya, yani tunapokuwa tuna trade tunazichanganya kwa sababu tunaangalia opportunity iliyopo. Kuna opportunity sometimes kwenye soko, muda mwingine inaweza ikaja opportunity ambayo imekaa kuifanyia scalping, yani haijakaa kwenye long term, imekaa kwenye short term. Kwa hiyo una apply hiyo scalping strategies. Kuna wakati kwenye soko unaona kabisa setup jinsi namna ilivyokaa imekaa katika namna ambayo ipo kwenye position trading, kwa maana kwamba unaweza ukaihold kwa muda mrefu zaidi kutokana na jinsi inawezekana labda sometimes unakuta bei imeshuka, labda kama Bitcoin ime drop sasa hivi zipo dola 63,000, labda idrop ifike hadi kwenye bei ya Bitcoin ambayo mwaka jana labda mwezi wa 5 au wa 6 ndio ilikuwepo hapa labda dola 20,000 au dola 15,000. Kwa leo hii ikidrop ikafika hadi kwenye hiyo dola 20,000, dola 15,000, tayari hapo sisi tutajua kabisa kwamba hii hapa ni long term project, kwa sababu imedrop kwa kiasi cha chini sana na ilishuka mara ya mwisho kuwa kwenye hii bei ilikuwa ni muda mrefu, na ilivyotoka kwenye hii bei ilishuti ikaenda hadi dola 65,000, na sasa hivi imedrop hadi kwenye hii bei tena hapa. Tunatarajia kwamba itashuti, itapanda, itaenda kule kule ambapo mwaka jana ilifanya au muda uliopita ilifanya hivyo hivyo, ilikuja hadi huko ilipokuja. Kwa hapo ili kuexecute hiyo order yako hapo katika hiyo setup ya namna hiyo, kwa mfano huwezi kuingiza hapo scalping, kwa sababu scalping ni strategy ambayo ni very quick, ni ndani ya sekunde unatakiwa ushamaliza shughuli, umeshaingiza hela. Umeona? Lakini kwa position ya namna hiyo ambayo bei imedrop, imeshuka hadi imeenda kukutana na bei ya chini labda ya wiki iliyopita au ya wiki mbili mfululizo, hapo hiyo ni tayari ni setup tu ilivyokaa, ni kwamba ni ya muda mrefu, ni ya kuisubiri itoke huku chini ishuti ipande hadi iende kule juu. Umeona, ambapo labda ilitumia labda hata wiki 3 au 4 kudrop, kwa itabidi pia uipe muda hivyo hivyo the same ili ije rise tena. Lakini ni tofauti na ukisema kwamba strategy hiyo. Sasa unaona kwa mfano kama hiyo strategy, manake hapo lazima tuingie kwa kuangalia zile mbinu za position trading, strategies za position trading. Kutokana na setup jinsi ilivyokaa inatuonyesha kabisa sio setup ya kufungu ya leo hii ya kwamba itatupa nafasi leo hii ya kuitrade. No, hii setup ilivyokaa inaonekana kabisa imekaa kwa position ya muda mrefu. Na kuna wakati mwingine scalping. Scalping hizi ni aina ya strategy ambazo kuna news, kama unakumbuka nilikwambia kuna vitu vinaitwa news ambazo ni habari. Hizo news waga zinatokea, unakuta labda leo saa kulikuwa nadhani leo au jana kulikuwa kuna news ya CPI, Consumer Price Index. Hizo news waga zinatokea, unakuta labda saa 10 imeandikwa sasa pale saa 10 jioni leo kutakuwa kuna news ya CPI, Consumer Price Index. Watu wote matrader wanajua na wanafuatilia hiyo news, na hiyo news ikiwa ni nzuri kwa currency fulani, hiyo currency inapanda thamani, na hiyo hiyo news ikiwa ni mbaya kwa currency fulani, hiyo currency inashuka thamani. Unaona? Kwa hiyo kwenye kipengele cha news pale, waga news inavyokuwa released, ikitangazwa tu hiyo saa 10, waga mara nyingi soko linaenda viral sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi wanakuwa walikuwa wanaisubiri ile news italeta direction gani.
Walikuwa wanaisubiri, na wengine waga wanaenda mbali zaidi, wanafanya analysis ya news kabla news haijatolewa, wanafanya analysis wenyewe, ni kama pre analysis, ili kujua kwamba hiyo news itakapokuja sokoni itakuwaje. Kwa ni kama wanaitangulia mbele, unaona. Kwa sasa katika mazingira haya lazima ujue kwamba hizi style za trading zinakuwa namna jinsi ya kuziapproach mbinu zake inatofautiana. Kila style yake kuna namna mbinu yake ambayo inafaa. Unaona, ndo hapo nilikuwa nakwambia kwamba kwa mfano scalping ni kwenye news ndo inafaa haswa kwenye news scalping, kwa sababu ni kumbuka, hii ni haraka, inataka utumie dakika tu chache uingie na kutoka sokoni, upige faida yako utoke. Na news ndo soko ambalo linaweza kukupa opportunity wewe ya kuingia ndani ya sekunde mbili tatu tayari ukatengeneza faida kubwa ukatoka sokoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu news haichukui muda mrefu zile candle kujitengeneza au kuelekea uelekeo fulani, itategemea na market sentiment inasemaje, watu wanainunua au watu wanaiuza. Lakini haichukui muda mrefu kuonekana kwenye chati kwamba chati inatembea kuelekea juu au chati inaelekea chini. Utaona tu news candle kubwa. Unaona, yani ninachokiongea ni kwa mfano kama hii na candle hii hapa, hii ni candle hii. Kuna possibility kubwa sana hii candle hii imeletwa na news. Kuna possibility kubwa sana hii candle imeletwa na news. Kwa nini? Kwa sababu kwa hii hali ya kawaida ya kuuza na kununua, kutengeneza hii formation ya namna hii, maana yake tayari ilikuwa inatuonyesha kwamba nguvu ya buyer wapo wengi sokoni wananunua, kwa maana yake lazima tungeendelea kuona wanapush zaidi na zaidi. Lakini hii movement kubwa hii inaonekana ni ndani ya lisali, hii ni time frame ya dakika 30. Ndani ya dakika 30 tu watu wamejaa namna hii, buyer wamekuwa wengi kwa kiasi hichi ndani ya dakika 30. Sasa hii kuna uwezekano ilikuwa labda ilikuwa ni Friday tarehe 4 Oktoba. Inawezekana kulikuwa kuna news na wasiwasi kulikuwa kuna news Oktoba Friday inawezekana ilikuwa ni nani? Hii ni NFP, Non-Farm Payroll, ndo waga inatoka kila Ijumaa ya mwanzo wa mwezi. Na hii naona ilikuwa ni Ijumaa tarehe 4 Oktoba. Hii ni news ya NFP, Non-Farm Payroll. Sasa hii news ikiwa kuna siku yake na kuna muda wake ambao inakuwa released, hapa kinachotumika strategy kubwa ambayo tuna watu wanaitumia ni strategy za scalping, kwa sababu news ni ndani ya minutes chache sana, unatengeneza hela unatoka. Kwa hiyo una apply sasa hizo mbinu zako za kivita kujua kwamba nawezaje. Jaturudi pale na hapa, changamoto yako kubwa ni kujua kwamba nawezaje kuhakikisha kwamba nazitumia mbinu sawasawa na aina yangu ya kutrade. Umeona? Na hiyo ni rahisi mno, ni rahisi sana kwa sababu unaziangalia tu mbinu mbalimbali. Ukishazielewa mbinu utajua ni katika hizo na hizo strategy tutakazokuwa tumezistudy, utajua kwamba hii mbinu nitumie strategy gani, hii nitumie strategy gani. Kama hapo kwenye news hiyo unaona ni candle moja tu ndio imeleta movement kubwa hiyo, ni ngumu mtu kuingiza strategy za swing point